Nikienda moja kwa moja kwenye Namungo utakuwa hujanitendea haki, wakati pia kuna mechi nyingine nzuri inachezwa kati ya Simba na Orlando Pirates.
Ipi? Haikuhusu, haikuhusu.
Ushauri, kwa sababu unaweza ka ushauri wangu kaisaidia Simba kesho na kesho kutwa, umeelewa?
Eh.
Na hawa wapo hapo.
Eh.
Uichukue mechi ya Orlando na Simba
Eh.
Uh-huh.
hiyo hiyo ya matokeo hayo,
Mm.
Eh.
sawa. Orlando kashinda goli moja kule,
Ehe.
Mm.
Simba anakuja kumaliza na Orlando hapa uwanja wa Mkapa, mechi ikoje?
Eh.
Hatoki mtu, si ndio?
Eh.
Ndio.
Yes, ichukue mechi, ichukue timu ya taifa
Eh.
Eh.
kafungwa huko, anakuja kwa Mkapa akishinda mechi, anacheza Uganda na Taifa Stars, maana yake nini?
Mm. Hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Ndio.
Mm.
Sasa scenario kama hizo unapochambua mpira lazima uigeuze, sawa eh?
Eh. Mhm.
Mm.
Sasa mechi imekwenda South Africa, si umeelewa eh?
Sawa.
Eh.
Eh.
Kwa kule napo wana slogan zao, mimi sitaki kuzisema.
Eh, ambayo ni ipi? Ambayo ni ipi?
Sasa ushauri wangu,
Kwa hiyo kule nao hatoki mtu.
kwanza Simba lazima akubali amechezea nafasi, haitakiwa ashinde goli nyingi hapa, kwa sababu wale jamaa kiuhalisia hawakuja kushambulia. Walianza kushambulia baada ya kuona kumbe unapokuja kwa Mkapa lazima ufungwe. Si umeelewa eh?
Mm.
Ndio akastuka na wao akasema iwezekani tutafute hata goli moja ili tusawazishe mzani tukamalize mechi kule.
Mm.
Sasa imeshindikana. Mimi naona mpira kama mpira hautachezwa kwa timu zote mbili, isipokuwa naona kuna mtu aenda kudhulumiwa. Unajua wale wamejiandaa kudhulumu hiyo nafasi. Si umeelewa eh?
Mm.
Kwa njia aina yoyote ile wanataka wawadhulumu Simba, lakini uwezo wa kukompiti wanao, si umeelewa eh?
Mm.
Kutokana tu na ile walivyojiwekea kwamba nataka tufike nusu, tufike fainali, si umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo mpira kama mpira utachezwa, lakini wajiandae kudhulumiwa, si unanielewa?
Mm. Yaani Simba wajiandae kudhulumiwa.
Yani wanadhulumiwa kwa sababu ya mazingira ya mchezo wa kwanza ulivyotokea, watu wameondoka na kinyongo. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo, Simba aende akapaki basi.
Mm.
Na kupaki basi siku hizi watu wanatafsiri vibaya, kumbe ni eneo, ni aina ya mpira ambao unaweza kukusaidia pia kupata matokeo, kwa sababu kupaki basi ni kuposesi mpira, si umeelewa eh?
Mm. Mm. Mm.
Simba ina wachezaji wengi wanaweza kuposesi mpira, sawa.
Mm.
Kwa hiyo kama anaweza kuposesi mpira akipaki basi, anaweza ka maintain matokeo ya 1-0, si umeelewa?
Mm.
Au bila bila, ikaenda matuta, Manula yupo anaweza akawasaidia, si umeelewa?
Mm. Mm.
Lakini wakisema wakafunguke kule, hapa tutarudi Jumatatu, mtakuja kuniambia Jimmy alisema.
Mm.
Sasa tuje kwenye mechi ya Namungo.
Kwanza nataka nishangae Kindo.